Tumesikia mbiu Yesu.
Jambo la kwanza siku hii ya leo ambayo natamani tuweze kujifunza ni kwa nini Musa hakuingia nchi ya ahadi. Ni kwa nini Musa hakuingia nchi ya ahadi? Biblia mahala fulani inataja kwenye kitabu cha Korinto, anasema mambo yote yaliyotokea hapo zamani yalitokea kwa jinsi ya mifano ili yatufundishe sisi. Ndilo lengo kubwa sana. Sasa tuna makundi mawili ya watu. Kuna watu ambao wanaamini agano la kale halina kazi kabisa, kwa hata kusoma hawana kazi nalo. Wao wanaamini agano jipya peke yake, lakini huwa wanasema hivi, hakuna agano jipya kama hakuna la kale. Naongea na watu au na binadamu? Yaani ili tuite hili jipya lazima tujue kuna nini la kale. Lazima tuseme kuna la kale alafu hili kuna jipya pia. Lakini sikia, agano la kale ni mambo yaliyotukia ambayo yalikuwa ni kivuli cha agano jipya. Agano jipya ni halisi, agano la kale ni kivuli. Kwa ukiliangalia agano la kale utaanza kujua utimilifu wake kwenye agano jipya. Kwa mfano, agano la kale linaongea habari ya sadaka za wanyama, sadaka za kondoo, sadaka za mbuzi, sadaka za njiwa. Zote hizi ukizitazama, anasema kwamba malengo yake ilikuwa ni ujio wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ilikuwa ni kivuli, lakini Kristo ni halisi. Sasa mambo yote yaliyotokea, anasema yalitupata kwa jinsi ya mifano ili yatufundishe sisi. Fungu letu kuu lipatikana kwenye kitabu gani? Kumbukumbu la Torati sura ya ngapi? 30 na ngapi? Fungu la ngapi? 52. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa kwa wale ambao tumeendelea kuelewana sasa hivi, wanajua ndio Biblia naitumia zaidi. Na niwape tahadhari, sijasema ni nzuri kuliko zote, usinukuu vibaya, ila mimi inanipendezesha Kiswahili chake, kimejali sana lugha za kale, huenda hata kuliko Kiswahili kingine, ndio maana nakifurahia sana. Sikiliza maneno haya. Fungu la 45 ndipo ninaanzia hapo. Kama umefika sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Hakuna kusubiriwa, eh? Ili tuwaelekeze kwenye yaliyomo. Wako sawa sawa, twende. Mose alipomaliza kuwaambia watu wa Israeli maneno haya yote, aliwaambia, yawekeni mioyoni mwenu maneno yote ambayo ninawapeni leo. Lazima muamuru watoto wenu ili wafuate kwa uaminifu maneno yote ya sheria hii, maana sheria hii si maneno matupu. Umesikia vizuri hapo? Sheria hii sio kitu gani? Sio maneno matupu, bali ni uhai wenu. Kwa sheria hii mtaishi maisha marefu katika nchi mnayokwenda kuimiliki ng'ambo ya mto Yordan. 48. Siku hiyo hiyo. Siku ipi jamani? Siku hiyo hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, panda mlima huu wa Abarim, sijui kwako imesomekaje huko, mlima Nebo katika nchi ya Moabu, mkabala wa mji wa Yeriko, ukaiangalie nchi ya Kanaani ninayowapa Waisraeli waimiliki, kisha ufariki huko huko. Kwako imesemaje? Ukafe. Jamani, huyu mwandishi wa Kiswahili cha kisasa nimemkubali sana. Watu wa Mungu hawafi, wanafariki. Si tumeambiwa ni usingizi jamani. Tunasubiria ufufuo. Tuna uzima wa milele. Ukafariki huko huko. Anasema huko mlimani kama kaka yako Aroni alivyofariki katika mlima Hori. Fungu la 51. Kwa sababu nyote wawili, wangapi jamani? Nyote wawili mlivunja uaminifu wenu kwangu mbele ya Waisraeli mlipokuwa kwenye maji ya Meriba karibu na mji wa Kadesh katika jangwa la Sini, mkakosa kuuthibitisha utakatifu wangu kati ya Waisraeli. Utaiona nchi iliyo mbele yako, lakini hutaingia katika nchi hiyo ninayowapa Waisraeli. Sasa Sasa naomba unitazame vizuri, maana ukinitazama na mimi nikutazama ninaona kwamba tunaelewana au hatuelewani. Kuna vitu vimenishangaza sana katika Biblia. Moja hapo ni hili. Dhambi zote ni mbaya, lakini kuna dhambi ambazo zikifanyika Mungu anaonekana kureact haraka. Mungu anaonekana kujibu haraka. Mungu anaonekana kama vile hana uvumilivu katika hizi. Si kana kwamba zinatofautiana ukubwa, lakini sijui kwa nini Mungu kuna vitu vikifanyika hachelewi kujibu. Na mimi nina maswali mengi ambayo ninaamini nikifika mbinguni ndipo nitajibiwa. Narudia, haina maana ukifika mbinguni utakuwa na kalisti ka notebook kumuuliza Mungu maswali, ila tunaongea kwa jinsi ya kibinadamu. Lakini kwa kuwa tutabadilishwa, uwezo wetu wa kuelewa utakuwa ni mkubwa kuliko sasa. Haleluya. Mfano ufuatao. Panapotajwa dhambi ya ibada ya sanamu, unamwona Mungu ana react haraka sana. Sijui kwa nini. Hachelewi. Tena yeye ameita ni uzinzi. Ndivyo anavyoita hivyo. Namba mbili ambayo inanishangaza sana, panapotokea dhambi ya ushoga au usagaji, Mungu ana react haraka sana. Nayo pia sijui kwa nini, lakini namuona Mungu kana kwamba hawezi kuvumilia mambo kama haya. Anampa mtu nafasi, anampa nafasi, anampa nafasi, lakini baadaye unakuta anakuja kuangamiza miji. Lakini inapotokea pia dhambi ya kiburi, Mungu ana react haraka sana. Hii nayo pia nimeitazama, nimechunguza kwenye Biblia na naona palipotokea kiburi Mungu hakuchelewa. Mnamkumbuka Lucifer? Naongea na watu au na binadamu? Kilichomwangusha ni kitu gani? Ni kiburi. Unashangaa haraka sana. Na kwenye Mithali imetajwa mara kadhaa, anasema siwezi kuvumilia kiburi, siwezi kuvumilia. Kana kwamba hivi vingine unaweza ukajaribiwa kana kwamba kusema mbona kama hivi huenda ni sio sawa. Dhambi ni dhambi, lakini Mungu anavyojibu ni tofauti. Sasa unaweza ukasema mchungaji, inamaanisha tukitenda nyingine Mungu anachelewa. Sasa unisikilize vizuri hapa, nikuulize swali. Kipi kitakutoa kitandani haraka? Mtoto aliyemwaga maji au mtoto aliyewasha godoro? Jamani, tunaelewana? Tunaongea jamani, msiwe na wasiwasi. Tunaongea, tuko kirafiki hapa tunaongea. Hebu nijibuni. Kipi kitakuamsha haraka kitandani? Mtoto aliyemwaga maji au mtoto aliyewasha godoro? Je, kumwaga maji ni kosa sio kosa? Na kuwasha moto? Lakini unavyojibu ni tofauti. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umelewa. Kwa unaanza kuelewa kwamba kuna vitu vikiguswa Mungu hata kama amekaa kwenye kiti chake ananyanyuka. Kuna vingine anaweza kusema hayo ni maji, nitashughulikia baadaye. Lakini moto siwezi kuvumilia hata kidogo. Unajua baadhi wanaomkosoa Mungu wanasema Sodoma na Gomora ilifanyiwa mambo mabaya kabisa, kuchoma watu wote mpaka watoto, mpaka wenye mimba. Si Mungu angesubiri vitoto vizaliwe ili viamue wenyewe, vinaendeleza dhambi haviendelezi? Na mimi namuuliza huyu mtu, wakati huo inaendelea, je, vikija vikirithi uovu wa baba zao na mama zao? Kwa hiyo inaendelea. Mungu ana akili kuliko sisi. Haleluya. Sasa sikia, Mfalme Nebukadneza akajawa na kiburi, akasema tazama Babeli hii niliyoijenga, mji wangu nilioujenga kwa fahari yangu mimi mwenyewe. Mungu hakuchelewa, akapigwa ugonjwa wa akili. Wanasaikolojia wote wanakubali ya kwamba bongo zetu ni vitu ambavyo yani inachezewa na kitu kidogo, kuna kaenendo kakiguswa tu kidogo tabia inabadilika. Yaani kidogo tu, hakuna haja ya tabu kubwa sana. Ndio maana ukitaka ujue mtu tabia iliyojificha, mkasirishe au mpe pombe. Ukiona mtu anatukana akiwa amelewa, alikuwa anatukana akiwa hajalewa, ila akilini, ndani kwa ndani. Sasa kwa sababu amepiga pombe hana tena simile, vinatoka tu. Sasa sikia, Kuna kasehemu, yani sisi binadamu jinsi tulivyoumbwa katika bongo zetu, na mnukuu Dr. Daniel Amen anasema tuna mkusanyiko wa aina mbalimbali za bongo ndani yetu. Anasema zipo nyingi, na kinachotufanya tuwe binadamu sisi ni kwa sababu tuna aina fulani au kasehemu fulani ka ubongo ambako hakapatikani kwa viumbe wengine wowote. Lakini anasema cha ajabu ni hiki, aina za ubongo za wanyama karibia wote sehemu zake zipo kwetu. Anasema sijakuelewa. Yaani wewe hapo ulipo kuna kasehemu kako katika ubongo wako, una ubongo wa simba. Ndio maana kuna saa unafura. Ukitaka uelewe kwamba mtu ni jasiri hata kama hana nguvu kiasi gani, nenda nyumbani kwake, mletee fujo mbele ya mkeo, ndipo utaelewa. Atatumia njia yoyote kumthibitishia mkewe kwamba na yeye ni mwanaume kwenye nyumba. Kwa hiyo wewe unaweza ukajidai hapo, unaweza nitamuweza, hujui atatumia tekniki gani. Wanasema tuna sehemu ya ubongo wa paka kidogo, na anasema ukitaka ujue kwamba mtu sehemu ya ubongo wa paka ni mkubwa katika ubongo wake, huwa anakula leo, hawazi kesho. Kwa ukiona mtu ambaye hawazi kesho, yeye anakula leo, kila kitu leo. Jana nimepost hicho kitu kwa wale ambao wanafuatilia kwenye Instagram, nikasema kwamba nilimnukuu dada moja wa Uganda ambaye pia ni activist na mwanasaikolojia, anasema kwamba ukisikia watu wanasema maisha ni mafupi, kwa hiyo ponda raha, hawatunzi ya kesho, anasema hao ndio watagonga mpaka miaka 90, alafu wanafika hela zimekata, maana alikuwa anakula ya leo leo. Kwa ukiona una kijana wako pale nyumbani, una mkeo pale nyumbani, una mumeo ambaye hawazi kesho, anakwambia kesho itajijua yenyewe, tule tu. Jua kaubongo kapaka kamefanya nini? Kamezidi. Kuna aina fulani ya mnyama ninamsahau jina lake kidogo, lakini kwa wale ambao mnapenda documentary za wanyama kama mimi, ni mnyama fulani hivi ambaye anapanda pia kwenye mti, lakini yuko slow sana. Anapanda taratibu taratibu, anapanda kwenye mtara, yani hana haraka. Mara nyingi sana wanaliwa na chita hata na chui. Chui wakimwona wanapanda, hahangaiki yule mnyama, yuko slow kweli kweli. Ukiona mtu mwenye ubongo wa namna hii, mara nyingi vitu vyake viko slow. Kama ni mumeo, kama ni mkeo, ukimwambia tupeleke mtoto shule, anakuambia haya, itapita hata miezi hii. Ukimwambia sasa mbona miezi mitatu imepita, anakuambia tusubiri awamu ijayo, mwaka ujao. Tujenge nyumba, anakuambia sawa. Yaani slow. Ndio maana Mungu akasema si vyema huyu mtu awe pekee. Inabidi alete mwingine mwenye ubongo wa chita achanganye na huyu ili ndoa iende. Haleluya. Sasa sikiliza, Nebukadneza kiburi chake akawekewa tu ka ubongo ka mnyama wa porini pa. Yaani alivyoguswa katika sehemu ka unyama wa porini pale, ina maana upande wa kibinadamu ukazibwa. Maana Mungu anaweza tu kukliki tap, akaziba button ya kibinadamu akaachia ya wanyama. Mwanaume alivyoangalia watu akaona hawafanani. Akiangalia chumba cha kulala na yeye sio kulala kwenye vitanda. Akili inampa kulala porini na kula majani. Akaondoka. Kosa ilikuwa ni kiburi. Ukiona Mungu anakuonya kwa sababu ya dhambi ya kiburi, mwambie asante, maana unahitaji kunitengeneza. Ukiona Mungu anakuonya kwa sababu ya dhambi ya ibada ya sanamu, mwambie asante, maana anahitaji kukutengeneza. Haleluya. Kila wakati tunapohubiri tunapiga kelele. Mtu yeyote ambaye wewe ni Mkristo, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini bado unahirizi nyumbani, unawasha hasira ya Bwana. Hivi mtu mzima na akili yako kama ya kwako, unapewa kitambaa cheusi kimewekwa mkaa wa mkaratusi na vimanyoya kidogo kidogo na kucha tena zenyewe zingine za kwako, alafu unaweka hapo, unafungiwa kiunoni, unaambiwa weka kwenye pochi, na we kweli unatembea nayo. Na visivyokuwa na adabu hivi vitu kuna siku vinakuumbua, vinadondokea yani kwa watu, alafu ilizi yako unaigomea, sio ya kwangu. Sikia, Dhambi nyingine ambayo Mungu haivumilii kabisa, na hii ndio ambayo utaikuta kwa Moses, kwa Musa ilimpata, kukosa kumwamini Mungu. Utaiona jinsi ilivyo. Na sisi hii inatupata sana sana, mpaka kwenye Waebrania sura ya 4 mahala fulani anataja, anasema angalieni katikati yenu ninyi asije akaonekana mtu mwenye moyo mbovu wa kutokuamini. Kwa nini? Mungu anasema nikiona mtu ananitilia mashaka, roho yangu haina furaha naye. Nikiona mtu haamini nilichomwambia kwamba kitakuwa, sijisikii vizuri, najisikia vibaya. Hebu sikia hili. Kwenye Biblia Mungu amejipatia picha tofauti tofauti. Mfano, kuna mahali Mungu anajifananisha na tai. Kuna mahali Mungu anajifananisha na simba. Kuna mahali Mungu anajifananisha na kuku. Mnakumbuka hiyo? Tena kuku jike. Unaona eh? Mungu anajifananisha hivyo. Lakini kuna mahali Mungu, tena maeneo mengi kabisa, Mungu amejifananisha na mwanaume. Sasa wengine wanasema, wale ambao wanapinga hiyo wanasema, mbona Mungu anajifananisha na mwanaume pekee? Hapana, wote alijifananisha ili wanaume wasije wakadai ni wa kwao peke yao, na wanawake wasije wakadai ni wa kwao peke yao. Mungu ni wa kwetu wote. Lakini alipojifananisha na mwanaume ana sababu zifuatazo. Na akina mama mnisikilize hapa. Wanaume wana tabia zifuatazo. Moja, wanafurahia kuaminiwa. Ukimwamini mumeo ni sawa na kumpa petroli ili aweze kufanya kazi vizuri. Unasema sijakuelewa. Ni hivi. Hapo ndani nyumba imepiga shoti, kuna balbu imeungua, mumeo amekuja pale anajaribu kuifix, na unamjua kabisa yani hajui umeme. Acha kumwambia hujui, utapigwa shoti, acha. Mwanaume ukimwambia hivyo anajisikia vibaya, ina maana kwamba haamini kwamba mimi ninaweza. Sasa unasema pastor, namjua huyu atapigwa shoti, nifanyeje? Fanya yafuatayo. Mwambie bora umekuja. Anajisikia kumbe hapa ninaaminiwa. Mwambie namba 2, kuna shoti imetokea au kuna balbu imeungua. Nimewaza sana hapa nitafanyaje, ila ulivyokuja naamini utatoa majibu. Unasema pastor, nataka nimuelekeze akamuite fundi, sio yeye, naogopa atapigwa shoti. Tumia sentensi ifuatayo. Wewe ulivyokuja sasa roho yangu imetulia kabisa, maana najua hata fundi unaweza kumtafuta wewe. Utasikia nina namba ya fundi moja wapo tayari, anamtafuta na mambo yameenda sawa sawa kabisa. Sikiliza, hii ni siri nakupa ikusaidie kwenye maisha. Ubongo wa mwanaume ndivyo ulivyoumbwa hivyo. Kwani unafikiri mgogoro mkubwa kwenye ndoa ni nini? Mgogoro mkubwa kabisa kwenye ndoa namba 1 ni mawasiliano. Wala sio kitu kingine. Hivi vingine vyote vinatokea baadaye, lakini mgogoro namba 1 ni mawasiliano. Katika masters yangu mimi, research yangu imebezi hapo kwenye lugha inayotumika kati ya mwanaume na mwanamke. Hapo ndipo nilihitaji kujua kuna mgogoro mkubwa kabisa. Ninyi ni mashahidi kabisa ya kwamba unaongea hiki, mwenzako amepokea kingine, na unamshangaa alipokeaje, na ukuwa una maana hiyo. Sababu ni kwamba ana mkusanyiko wa vitu vyake vya tangu mwaka 2013, ila tu havisemi. Kwa hiyo ukiongea vinaunganishwa na vile, anasema ndio hii ameanza kusema sasa. Sasa Mungu anafurahia anapoaminiwa. Hizo ni traits za Mungu, ni tabia za kimungu ziko ndani yake, alizihamishia kwa wanaume, ndivyo zilivyo hivyo. Mungu naye anasema nikiona mtu ambaye ananiamini ya kwamba nilichokiahidi nitakitenda, moyo wangu unafurahia. Waebrania 11:6, iandike tu, pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Mungu anafurahia anapoona kwamba unamwamini.
Kuna wakati unapitia shida kabisa kabisa, unapitia machungu kabisa, alafu unatabasamu. Ukiulizwa kwa nini, unasema ni kwa sababu ninajua Mungu ni mwaminifu. Kule mbinguni ukimwona Mungu anatabasamu, anasema kweli huyu mwanangu ananiamini. Haleluya, haleluya. Hapo ndipo kuna shida kubwa. Kama angekuwa na wahubiri hapa sasa hivi, ni malaika kutoka mbinguni, ungemwambia wewe malaika, shuka hapo mimbarani, hujui ya duniani hapa, maana huelewi tunayoyapitia. Mungu akawaletea binadamu huyu huyu ambaye mnamuona anakula ugali na sukuma wiki, huyu huyu ambaye mnamuona huyu, ili akiwaambia mseme kama Pastor Mbaga amesema, na yeye ni mwanadamu kama sisi, ameyapitia na yeye anamuelewa Mungu. Haleluya. Wewe, hebu nitazame vizuri. Hata na mimi katika imani najifunza kila kukicha. Hakuna siku nasema nimefika, mtu asikudanganye. Kila siku najifunza, kila siku. Kuna mahali nilidhani najua, baadaye nakwenda nasema, hey, Mungu nilikuwa sijui, kumbe kuna hili la ziada. Kuna wakati ninaomba Mungu ananijibu papo hapo. Kuna wakati ninaomba ananyamaza kimya. Naongea na watu au na binadamu. Kibaya zaidi, kuna wakati anakuja mtu mwenye shida kama ya kwangu, ninamuombea yeye anajibiwa, alafu mimi nanyamaziwa. Unaweza ukarudi ukasema, Mungu sasa hebu tuelewane kidogo. Mwisho Mungu anakuambia nataka nikufundishe kwamba anayegawa ni mimi na sio wewe, uhusiki. Ndio maana ombi hilo hilo nimemjibu mwenzako, wewe bado endelea kuvumilia, kaza uzi. Haleluya, haleluya. Na kuna vingine naomba mpaka nasahau, na kuja kujibiwa miaka mitatu. Wakati ule nikijibiwa papo nakumbuka, hii niliomba nikiwa mchungaji wa Tegeta, nimejibiwa nikiwa Dodoma. Ndipo nahitimisha maneno haya, Mungu ni mwaminifu. Yaani muombaji amesahau ila mtoaji anakumbuka. Haleluya. Huyo ndiye Mungu tuliye naye. Sasa kuna matukio mawili watu wengi sana wanayachanganya. Wanahisi kwamba ndiyo sababu kubwa ya Musa kukosa kuingia kwenye nchi ya ahadi. Tukio ambalo linatajwa sana ambalo tumeliona hapa, anasema wazi kabisa kwamba hamkunipa heshima yangu. Mungu anasema, hebu rudia pale kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kwenye Biblia yangu inaitwa Kumbukumbu la Sheria, sura ya 30 na ngapi? 32. Sikiliza maneno haya. Fungu lile la 51 nasema, kwa sababu nyote wawili mlivunja uaminifu wenu kwangu mbele ya Waisraeli mlipokuwa kwenye maji ya Meriba karibu na mji wa Kadesh katika jangwa la Sini, mkakosa kuuthibitisha utakatifu wangu. Hilo ndilo kosa. Anasema kwanza uaminifu wenu mlivunja. Kwa hiyo kaka yako nikasema atakufa na akafa kwenye mlima. Lakini cha pili, mlishindwa kuthibitisha utakatifu wangu kwa watu. Uaminifu wenu mmevunja, tungemalizana. Lakini bado kama vile haitoshi, mkasimama mbele ya watu mkaondoa utakatifu wangu kwa watu. Kwa haya makosa mawili mmenikosea sana. Sasa sikiliza. Kuna mahala ukisoma kwenye kitabu nadhani cha Kutoka sura ya 17 mahala fulani hapo 17, unakuta kuna tukio Mungu anamwambia Musa kapige mwamba. Ukija tena huku baadaye kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 20 unakuta tena Mungu anamwambia Musa nenda ukaongee na mwamba. Na hii ndio watu wanasema kosa la Musa ni hili, alipofika mbele ya watu aliupiga mwamba. Lakini wengine wanakuambia hapana, mbona kwenye Kutoka 17 Musa huyo anaambiwa tena piga mwamba, kosa lake liko wapi hapa? Nataka ukae vizuri ulipate hili. Jambo la kwanza, Kutoka sura ya 17 ni tukio lingine, eneo lingine. Ukija kwenye Hesabu ni tukio lingine, eneo lingine. Kutoka 17 anaambiwa wewe nenda sasa ukaupige mwamba. Ndio ilikuwa ndio kauli ya Mungu. Na eneo lilikuwa ni wapi? Rudi Kutoka sura ya 17 hapo. 17 Kutoka. Ukifika hapo sema amina. Ah jamani, yani hata Kutoka nawe unachelewa.
Je, ningekwambia Yuda au Habakuki? Tumeshafika hapa. Fungu la kwanza anasema kutoka jangwa la Sini jumuiya yote ya Waisraeli ilisafiri hatua kwa hatua kama alivyoamuru Mwenyezi Mungu. Watu wakapiga kambi huko Refidimu. Walipiga kambi wapi? Refidimu. Nenda Hesabu sura ya 20. Hesabu sura ya 20 kama nitakuwa sijakosea. Ukifika hapo sema amina. Haya. Jumuiya nzima wa Israeli ilifika jangwa la Sinai. Kule ni jangwa la nini? Na huku ni jangwa gani? Mnamo mwezi wa kwanza wakapiga kambi huko Kadesh. Kule sehemu ya kwanza kambi ilipigwa wapi? Hapa inapigwa wapi? Kadesh. Sasa hebu nitazame hapa sasa ili tuende vizuri sasa. Matukio yako tofauti. Ukisoma mahala fulani hivi Paulo anasema ule mwamba ulikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 17 anasema mimi nitasimama mbele ya huo mwamba nawe utaupiga nao utatoa maji. Chukua ile fimbo yako. Kwa hiyo Musa kaenda kweli akapiga, maana Bwana alikuwa pamoja naye. Fundisho la kwanza hapo ni nini? Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Katika kila utakachokitenda, ukiona mafanikio ujue Bwana alikuwa upande wako. Haleluya. Tatizo ni kwamba mara nyingi tukiona mafanikio tunajisifu sisi. Ni mimi nilifanya, mimi nilifanya, mimi nikaenda, mimi nikafaulu, mimi. Ukiangalia hiyo mimi, mimi, ukiona mimi imekuwa nyingi kwenye maisha yako, ujue kuna roho ya Lucifer ndani yako. Maana ukiangalia Lucifer anasema nitakiinua kiti changu, nitafika katika mawingu ya juu, sijui nitafanya, nitafanya, nitafanya. Lakini ukitazama vizuri, mambo yote tuliyofanikiwa kwenye maisha ni kwa sababu Bwana alikuwa upande wetu. Haleluya. Mungu anasema nitasimama mbele ya huo mwamba nawe utaupiga. Nisikie vizuri ulioko hapa. Kama biashara yako ilifanikiwa ni kwa sababu Bwana alikuwa upande wako. Kama uliona kazini kwako umefanikiwa ni kwa sababu Bwana alikuwa upande wako. Jifunze kujinyenyekeza na kumuinua Bwana. Hata kama umesoma, kwani ni wangapi wana PhD mpaka sasa hivi ambao hawana ajira? Wapo wengi tu. Kusoma sio kupata hela. Mwisho wa kunukuu. Tuko sawa sawa? Kwani Laiza hapo Arusha darasa la ngapi? Kila mmoja sasa hivi anataka kujiunganisha na Laiza. Oh, ndugu yangu huyo uko si wa nani? Jina linaishia Mbaga, unataka liishie na Laiza. Amekuwa bilionea tu kwa urahisi rahisi tu namna hii. Sikiliza sasa nikwambie. Laiti binadamu wangelijua kwamba kila tunachokifanya na kufanikiwa ni kwa sababu Bwana yuko upande wetu, tungenyenyekea sana. Haleluya. Kinachotumaliza ni ile kuona kwamba ni sisi tumefanikiwa, ni sisi tumefanikiwa, lakini ni Bwana yuko upande wetu. Hewa unayovuta ni Bwana, chakula unachokula ni Bwana. Kwa taarifa yako, hata mkitoka hapa mkienda kula, kitendo cha kumeza chakula kikapita ni Bwana. Ukitaka ujue hivyo kwamba ni Bwana, nenda utakuta kuna wenzako wana hela, wana kila kitu, lakini wanakula kwa mpira. Na huo mpira unauma, wewe usikie kwa watu usikukute. Lakini kingine usikie vizuri, wanabiolojia mlioko hapa mnakubaliana vizuri na mimi ya kwamba katika mfumo wetu wa hewa katika ili haya turudi, hata kama agome tutaelezea tu ili Bwana atukuzwe. Haleluya. Ukiangalia hapa katika mfumo ulivyo, sehemu ya kupumua na sehemu ya kupitisha chakula vina ukaribu mkubwa sana. Kwa hiyo wakati unapomeza chakula chako, kuna kitu kinakuja automatic kuziba mrija wa hewa pap. Inapoziba chakula kinapita. Alafu inaziba ndani ya sekunde chache ili hewa iendelee kuingia, alafu inaachia tena.
Unasonga mbele. Ukisikia kupaliwa maana yake ni nini? Ni kwamba ubongo ulichanganya mafaili. Badala ya kufungua cha chakula ikafungua cha hewa. Ndio maana ni si salama kula huku na chati. Si salama kula huku unaangalia TV. Sio salama kula huku na msongo. Maana ubongo wako haujui kutofautisha kati ya kitu cha kufikirika na halisi. Kwa hiyo umekaa hivi unakula, wakati huo unawaza mume wako akija jioni au mkeo kero itakapoanza. Ubongo unaona kama kero imeanza. Kwa hiyo tayari unaziba sehemu moja. Kwa hiyo ukijikuta angalau umekula mpaka uko salama umeshiba, mtukuze Mungu. Haleluya. Kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, Biblia yote hakuna sehemu imejaa sehemu ya kusema tuombee chakula. Chakula hakiombewi, ila tumezoea tu. Wananiangalia sasa vibaya. Iko hivi. Chakula hakiombewi. Eti Bwana kibariki chakula iko jina la Yesu, amina. Tunafanya tu mazoea. Yaani tangu kutoka shambani kimebarikiwa mpaka kinapikwa kimebarikiwa. Yaani kikuwa hakijabarikiwa kisingeiva. Ungepika maharage kuanzia asubuhi mpaka lini? Kesho. Nenda kamwangalie Yesu anapopata chakula, yeye anasemaje? Anasema ninakushukuru Mungu. Umesikia hiyo sentence eh? Anasema ninakushukuru nani? Mungu utupae chakula. Akamega, wakasonga mbele. Sasa sikia maombi ya Waafrika wenye mawazo ya sumu kichwani. Baba, kitoe sumu chakula hiki kiwe damu njema. Jamani, sio chote kinakuwa damu, kuna vingine ni mifupa viko humo humo. Unajua Mungu angejibu maombi yenu ya chakula tungekwisha kabisa. Maana unasema kiwe damu njema, haya mifupa nayo mbona umeisahau? Nywele. Kwa vyote viende kuwa sasa damu. Kimebarikiwa. Sasa sikia, kila kitu unachokiona kinatokea maishani mwako, iwe ni kula chakula, iwe ni kupumua, ni utukufu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Hata jinsi tunavyoishi hapa Tanzania bila haka kaugonjwa ni muujiza. Ni muujiza kabisa. Tuache vitu vingine vyote, huu ni muujiza kabisa. Hakuna ujanja wa mtu hapa. Haleluya. Haleluya. Kiburi, Musa akasimama, watu wakamchanganya akili. Katika tukio la pili wakamwambia, bora tungefia kule, bora tungemalizikia kule, mmetuleta hapa hakuna maji, mmetuhangaisha namna hii. Akamchukua ndugu yake, wakaenda mbele za Bwana. Wanaenda kuongea na Bwana huku wana hasira. Hey, nisikilize, usiingie kwenye maombi ukiwa na hasira, utaomba vitu vya ajabu. Ukitaka ujue hivyo, kamuulize wanafunzi wa Yesu. Wakapita mji mmoja, watu wakaanza kuwatukana. Yeriko, ilikuwa ni hapana, Samaria. Wakawatukana. Mmoja akamwambia Yesu, Bwana, tuagize moto kutoka mbinguni wachome. Yesu akamwambia, wewe hujui roho ulionayo. Mnajua ni kwa nini katika maombi mara nyingi sana inashauriwa kabla ya kuomba utangulize nyimbo? Mnajua sababu? Mojawapo ni kutuliza ubongo. Maana mhubiri anasema yule malaika anayesikiliza maombi yako, yeye hawezi kusema umeghafilika. Atafanya hivyo hivyo kama walivyosema. Mara nyingi sana ukiingia kwenye maombi, ninakushauri acha papara, maana unaweza kuomba kwa mihemko. Kwani wewe mara ngapi uliomba kabisa ukasema, Mungu niepushie huyu mume katika maisha yangu Baba, ikiwezekana hata mchukue. Na kwa taarifa yako, unayemwombea kifo ndiye anaishi. Ndume inadunda, inagongwa na malaria, inatundikiwa drip, inafufuka tena, inarudi nyumbani. Usiingie kwenye maombi kwa hasira. Nina application moja inaitwa Maombi App kwa wale wa Android pekee. Hatujaiweka kwenye iOS au Apple, bado hatujaweka. Katika hii application nimeweka, nina sehemu moja hivi ambayo nimeweka nyimbo za saa nzima za maombi, instrumentals saa nzima, ambayo kama huwa wanasogea na ule mwamba ulikuwa unasogea.
ila hawauoni. Wanashangaa tu wakifika sehemu wanakuta ni mwamba, lakini hata hawajiulizi, mbona unafanana sana na ule wa Dar es Salaam? Mbona ni huu huu? Kwa nini kule akaambiwa apige, huku anaambiwa aongee? Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Ile ilikuwa ni ishara ya kwamba atakuja duniani, atapigwa ili tupate maji ya uzima. Lakini Biblia inasema kwa kuwa Kristo alikufa mara moja, kwa hafi mara mbili. Kwa hiyo Musa, kosa la kwanza ni nini? Kristo uliyempiga pale, ishara ya kwamba atakuja kupigwa. Anapofufuka hatoi tena baraka kwa kupigwa, anatoa baraka kwa kusemeshwa. Haleluya! Unaona hiyo tofauti ilivyo? Musa, unataka kusema kwamba baada ya ufufuko wake anapigwa tena ili aweze kutoa baraka? La, akifufuka yuko juu ya vitu vyote. Kwa hiyo watoto wake wote baada ya hapo wanatakiwa wamwambie. Ndio maana akasema ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapata. Sasa kwa nini uanze kujitesa? Hebu hii Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuitafsiri vizuri kwenye akili yako, maana unaweza usinielewe leo ukanielewa kesho. Nisikilize, baada ya Kristo kufa na kufufuka, Wakristo wanatakiwa kufurahia wokovu, sio kuteseka. Unaweza ukanitazama ukasema, Pastor, sikuelewi. Mbona kuna kina Yohana waliteswa? Mbona kuna kina Tomaso waliteswa? Mbona kuna Petro waliteswa? Relax kidogo nikupe majibu yake vizuri uanze kuelewa. Ufia dini ni karama. Ni karama anayotoa Roho Mtakatifu. Kama hujapewa hiyo karama, hutafia dini. Ndio maana nashangaa kuna watu wanaandaa mapori huko wakati wa mateso tutaenda. Huwa ni karama, haiandaliwi. Ndio maana hata kuhubiri ni karama. Kweli si kweli? Ukiambiwa uje hapa mimbarani, ukiona watu wote wamekuangalia, unaanza kuona aibu, unaanza kusema ze nini hii. Na sio kwamba eti wewe huwezi kutangaza injili kwa njia nyingine, na wewe una njia ya kwako. Kwa hiyo kufia dini ni karama. Na ukitaka ujue ni karama, nenda kasome historia yote. Hata wakati kanisa la Kikristo limegeuka na kuanza kutesa wafuasi wa Kristo wenzao, wote waliofia dini, nenda ukauangalie, utajua ni karama. Nendeni kaangalieni habari ya John Huss. John Huss anachoma moto, hapigi kelele, anaimba. Wewe hapo unaunguzwa tu na gesi pale nyumbani kwako na mkaa, kelele mpaka nyumba ya pili. Mpaka watu wanaona, jamani kuna nini hapa? Aliungua tu kidogo kidogo hivi, unapiga kelele. Mwenzako mwili mzima, lakini anaimba kwa sababu ni karama. Haleluya. Yohana anaingizwa kwenye mafuta, mwanaume anaingizwa hapo, humuoni akiwa anahangaika sana kwa sababu ni karama, anaimba. Petro anauawa. Tena wengi wanahistoria wanasema mwanaume alikimbia na uzee wake wote ule. Unajua kuna vitu vikitokea kwenye maisha yako uwe makini sana. Usikimbie kama umevaa suti. Hiyo uzingatie. Una suti, una tai, alafu unakimbia, haiji. Usikimbie kama umebarikiwa kuwa na kipara. Usikimbie. Tembea taratibu taratibu. Usikimbie kama umri umeenda. Hii nyingine ni mbaya zaidi. Usikimbie kama una kitambi. Haiji. Watu wenye vitambi wanatembea kistaarabu bwana. Maana unaweza kumkopesha hela hata kama hana. Mzee Petro na uzee wake akaanza kufanya nini? Kukimbia. Wanasema hivi, wanahistoria wanasema hivi. Kuna kitabu kinaitwa 12 Men Who Shook the World. Anasema wakati anakimbia, Yesu akamtokea kwa mbele. Alikuwa anakimbia wauaji wake. Akamtokea kwa mbele, akamwambia, Kefa, unataka nirudi tena kufa msalabani mara ya ngapi? Ya pili. Akasema, Rabi, hapana. Sasa mbona unakimbia kifo? Umesahau mimi nimeshinda hiyo? Akasema, nimekuelewa. Sasa unasema narudi. Akarudi akamwambia, jamani, nimekuja ila tukubaliane. Si mmesema mnanitundika msalabani? Msinitundike kama bosi wangu.
Mimi ni kichwa chini miguu juu. Akapigwa kichwa chini miguu juu. Kwa hiyo wote unaona walikuwa hawaogopi, hawana hofu. Yaani kwa kifupi ni kwamba mtu ambaye anafia dini na ni karama yake haonji mateso. Kama unanielewa nipungie mkono. Haonji mateso. Kwa nini? Kristo aliteswa kwa ajili yetu. Kwa hiyo mateso hayaji mara ngapi? Mara mbili. Ni karama. Kwa hiyo wewe ambao ulikuwa unajiandaa kwenda porini kuandaa makimbilio, airisha tu. Kama ni ya kwako utafika. Kama sio ya kwako relax. Lakini maana yangu ni hii. Baada ya Kristo kufufuka, Mkristo hapaswi kuteseka tena. Ni kiasi cha kuongea. Haleluya. Unasema pastor, unamaanisha kwamba ni kusema tu inakuja? Angalia vizuri, anasema ombeni lolote nanyi mtafanya nini? Mtapata. Tena anasema ili furaha yenu itimie. Maana yake ni nini? Yaani kuna kitu unakitaka kwenye maisha yako hakichangii wokovu. Umenisikia vizuri eh? Lakini ukikipata utafurahia. Mungu anakupa sio ili uende mbinguni, ila ni kwa sababu anafurahia na wewe ukifurahia. Mtoto wako akikuomba toi, unampa kwa sababu atashiba? Naongea na watu na binadamu. Akikuomba katoi kale, unampa ili ale? Eh? Ni ili afanye nini? Afurahie. Kuna vitu Mungu anakufanyia sio ili uende mbinguni, ila anataka tu na wewe uenjoy. Yaani ukitembea barabarani hivi unafurahia, Mungu anasema mwanangu anafurahia kabisa. Ndio maana nawaambia Wakristo, sio vibaya kumuomba Mungu suti nzuri. Inaingia akilini hiyo? Ni ngumu. Hivi hamjui hata Mungu mwenyewe anapenda vitu vizuri? Leo nawageuzia kibao kabisa. Wale ambao hata yaani pale nyumbani kwako hata kabustani hutaki kufanya vizuri. Mungu anapenda vitu vizuri. Kaangalia wakati anajenga hekalu, hakuacha litengenezwe ovyo. Anasema mtatengeneza kama ifuatavyo. Mtaweka hivi, mtaweka mapambo haya. Mpaka nguo za Haruni anaelekeza mpaka rangi. Mungu anapenda vitu vizuri. Unasema pastor, kwa hiyo ina maana nikitamani ka kitu nimwambie? Mimi mwenzenu mnavyoniona hivi, mimi namwambia Mungu kila kitu, simfichi. Kama nikiona kasimu kazuri na kapenda, namwambia. Sichagui kwamba eti nataka kumwambia tu vya mbinguni tu. Andiko limeniambia ombeni lolote ili furaha yenu itimie. Juzi tu kulikuwa nina saa fulani hivi inaitwa smartwatch ya Samsung. Nilipenda sana, ikaharibika. Nikapeleka kwa fundi hapo anitengenezee. Akaifungua, akaangalia ndani. Yule bwana akaniambia, pastor, hii betri yake tu kuipata gharama yake mpaka ije tukuwekee ni kama vile umenunua mpya. Kwa hiyo nakushauri uachane nayo, tafuta nyingine. Nikamwambia siwezi kununua nyingine sasa hivi. Akanitazama akaniambia, sio wewe naye kuona YouTube? Nikamwambia ndio mimi. Anasema maneno gani hayo umeongea? Hupendi? Nikamwambia nazipenda za Samsung kweli kweli. Akanambia wewe hupaswi kuongea hivyo, kanunue nyingine. Nikarudi tu nikaingia ndani nikamwambia Yesu, nimesemwa leo. Nimesemwa hapo, sasa nifanyie mpango. Sasa siku moja rafiki yangu mmoja akanipigia simu, ananiambia yuko Marekani, akaniambia bwana, kuna mtu anakuja huko, nataka nikutumie nguo. Nikamwambia makoti ninayo. Sasa nisikuletee chochote. Nikamwambia kwa kweli kwenye nguo ndugu yangu nisamehe tu. Sasa sema basi unachokitaka. Nikasema Samsung watch. Ikaja ile ile ninayoitaka. Na kuambia hivi ili na wewe uamke usingizini. Wewe kila siku ukipiga magoti unaomba tu, Baba unisaidie niende mbinguni. Yaani hata malaika wanakutazama wanasema hivi huyu hajui kwamba kuingia mbinguni alishapewa kupitia Yesu Kristo. Omba na vingine sasa. Haleluya.
Baada ya ufufuko tunataja, na tukisema vinakuja. Haleluya. Kinachokufanya usipate ni nini? Cha kwanza, upungufu wa imani. Sababu kubwa sana hiyo, upungufu wa imani. Cha pili, unamlimiti Mungu. Soma vizuri, anasema kwa kuwa, anasema kama vile mlinilimiti, mlinidhibiti, mkakaririsha watu ya kwamba kila siku najibu maombi kwa kupiga. Maana ulikariri mara ya kwanza ni kupiga. Sikiliza uliyeko hapa, nitazame vizuri, nitazame vizuri. Ukiniangalia usoni utajua ninaongea kutoka moyoni au nina act. Nitazame vizuri, nisikie vizuri ili ingie akilini mwako. Maombi ninayofanya mimi mwenyewe, sio kila maombi ninapiga magoti najifungia ndani. Kuna mengine naongea huku natembea na bado Mungu anajibu. Roho Mtakatifu anakuletea wazo la kuomba. Uko kazini kwako, wewe unafanya kazi kwenye kiwanda, uko busy kwenye kiwanda, unasikia Roho Mtakatifu anakushia wazo la kuomba pale pale, unasema mpaka nifike nyumbani nioge, si ndio hivyo eh? Nipake na mafuta ili ndipo nianze kuomba. Yaani kama vile Mungu anaanza kukagua kwamba amevaa gauni au amevaa mabuti au gwanda. Na shetani kwa sababu anajua hiyo, ukifika tu nyumbani ile unakanyaga pale, kwanza kesi za watoto, huyu kanitoa ngeu, unaanza kushughulikia hii, wewe kwa nini unampiga mwenzako? Hujakaa sawa, unaanza kuangalia kule, unagundua nyanya hamna, unaanza kushughulika na nyanya mpaka unamaliza, inagonga usiku, watoto wanaenda kulala, umechoka na kazi za nyumbani, kesi, kelele, hiki hakijakaa sawa, haya mambo hayajakaa vizuri, na kwa sababu uko busy, kwa bahati mbaya ukasahau sufuria mlangoni pale, maana una stress za huyu. Haya, ndipo sasa Baba Marwa anakuja. Akija Baba Marwa na yeye anakuta sufuria ziko wapi? Mlangoni. Na yeye anaanza, hamuondoi sufuria hapa, na wewe unaanza hivi, hajui nimeanza kupigishana kelele nao tangu asubuhi. Anakwambia hata kama ungeitoa hii. Mwisho mmekorofishana, kuomba hakuna tena. Ibada tu ile ya jioni inaitwa, yani unaita watoto kwa ubabe, njoni, hey, come. Na wewe kwa sababu una hasira na mafungu yanapotea akilini. Lesoni iliko tena haujui hapa hii mliweka wapi? Tafuta. Mliweka wapi? Haya, tafuta fungu lolote tusome tukalale. Chacha soma. Chacha watu wanahangaika hapo, wanafungua kwa haraka haraka kwa sababu hata hakajui kafungue wapi. Anakutana na sura ya kwanza, hiyo ndio anasoma. Mathayo 1. Fungu la kwanza, ukoo wa Yesu. Sasa utaunganishaje ili itoshe? Liwe ni somo la kwenda kulala una. Na we fungua vizuri, kanakwambia nimefungua. Huyu akamzaa huyu, Yese akamzaa Daudi. Mungu atusaidie sana. Rafiki zangu, namaanisha hivi. Katika mazingira yote ulipo, Roho Mtakatifu akikuletea wazo la kuomba, omba. Mungu anasoma moyo. Haleluya. Mama, unaosha vyombo, omba. Baba, uko busy, wewe ni fundi makenika, unafunga kitu uko kule chini kwenye gari, unafunga. Roho Mtakatifu amekuletea dhana. Taja haja yako, taja hoja yako. Acha kusema mpaka nitoke hapa kwenye hii. Hapana. Funga, unafunga spana. Mbona unaweza kufunga spana huku unaongea na watu? Mnaongea mambo ya siasa. Wajumbe. Kuna funga. Maana sasa hivi habari ni wajumbe kila mahali. Ndio story. Mbona unaweza kuongea hiyo? Je, kumsemesha Mungu unashindwa? Ongea naye wakati wowote, leta hoja. Jana niliwaambia mliokuwepo, tuache kulalamika, acha maombi ya kulalamika. Musa aliambiwa kosa la kwanza, wewe ulinikariri kwamba lazima upige. Kosa la pili la Musa, ili nimalizie, kosa la pili ni hili. Aliwaambia Waisraeli, enyi waasi, enyi waasi, tuwatokezee maji katika mwamba huu. Unawaita watoto wa Mungu waasi. Umeungana na shetani ambaye ni mshitaki wao sasa. Ndio sababu niliwaambieni jana, mimi nikimwona mtu yeyote naogopa kabisa kumhukumu kwa akili zangu.
Unaweza ukamwona mlevi yuko baa anakunywa pombe, ukasema huyu anapotea kabisa. Nikwambie, hujui pombe zikikata anaongea nini na Mungu wake. Huwezi kujua. Na nikwambie, nimebadilika kutokana na matukio ambayo nimeyaona kwenye maisha yangu. Nimekuwa na nidhamu kutokana na vitu ninavyoviona. Niliona kwa macho yangu hivi. Naishi Segerea wakati huo. Nilijichanganya na vijana pale, tunaongea na nini, na washauri wale wa madawa kulevya. Siku moja wakati naongea na mmoja mwingine akaja pale, amekuja na heroin, kama nitakuwa sijakosea. Ameichanganya vizuri kabisa, anajidunga. Ni kijana wa Mbeya. Anajidunga wakati anabonyeza namna hii, kwa sababu ameshanizoea pale. Analia, sio maumivu ya sindano. Siwezi kusahau yale maneno ya huyu kijana. Wakati anaachilia ile dawa inaingia, anasema mama yangu, mama yake yuko Mbeya, anasema mama yangu, mwanao huku anajiua mwenyewe, ila siwezi kuacha. Yaani unamtazama unasema mama yake hasikii, yuko Mbeya, yuko mbali na hajui mwana anachokifanya. Inamiminika, unamuona baadaye nguvu zinaanza kumuishia, amelewa tayari. Yule mmoja ndipo anacheka, anasema kashaondoka huyu, yuko nchi nyingine. Nikamwambia, na wewe utajidunga? Anasema ndio maana nilikwambia jaribu kutusaidia kama inawezekana. Anasema watu wakituangalia, simsahau, anasema watu wakitazama kule nje wanasema mateja hawa wanafanya hivi. Anasema lakini nikwambie kitu, hatukuingia hapa kwa kupenda, ni msongo wa maisha, tulikosa majibu ya maisha, tukashawishiana kujaribu hivi ili angalau usahau shida. Anasema mchungaji, ukianza mara moja unajikuta umetumia mara ya pili tena, na mwisho unazoea kabisa. Na katika kundi ambalo bado halijafikiwa ipasavyo ni watu wafuatao. Katika masuala yetu ya Injili lazima tujikosoe wahubiri katika hili. Watumiaji wa madawa kulevya ni kati ya watu ambao hawajafikiwa. Unanisikia vizuri eh? Mnanisikia vizuri eh? Kundi la pili, wasanii na wanamuziki kwa ujumla, ni kundi ambalo halijafikiwa. Yaani leo hii hapa Mchungaji Mbaga ukionekana huko na msanii mwimbaji wa nyimbo za dunia maarufu, wanasema tulishawaambia Mbaga ameharibika, oneni yuko na nani na huyu nani, mnajua wenyewe. Hatujawafikia hawa watu. Na msione kwamba watu wana raha, nao wana shida, wanahitaji tumaini. Lakini atakusogeleaje mtu wa dini anakuona wewe ni mtakatifu kuliko yeye? Anaogopa hata kuja, hata kusogea kanisani kwenyewe. Akija na manywele yake, nimesema na nini? Akija nayo hapa sasa hivi, ana manywele yake, ana macheni, ana matatu, watu wote watu wanakonyezana sana. Tena wengine wanajadili mashemasi, hivi mlimuona wakati anafanya nini? Anaingia. Kwa hiyo tungefanyaje? Hata si angefunga kitambaa kichwani. Kweli mnadhalilisha kanisa la Mungu. Wewe nikwambie, kabla hujaanza kumponda mtu jiulize, Yesu angekuwa hapa sasa hivi angefanyaje? Mna habari Yesu alikuwa na wanawake ambao alikuwa anaongea nao malaya wawili katika historia. Na sio malaya wa kawaida, waliokubuhu. Wale ambao ukimwona anaongea na mumeo inabidi umwagie maji ya viporo. Wewe unafikiri ni mchezo Yesu kuongea na mwanamke Msamaria? Mama aliwata ni kuchukua waume za watu kijiji kizima. Mpaka wanafunzi wake wanarudi hawakumuelewa Yesu. Yaani ilibidi ichukue hatua ya ziada kabisa kuelewa. Nenda kasome ile story vizuri. Biblia inasema nao wakashangaa, mbona anaongea na mwanamke? Jiongeze. Sasa huyu jamaa kumbe ndio maana akatufukuza, akasema tukatafute chakula mjini. Alikuwa na mpango wake hapa. Napiga tu picha, amesimama Petro na wenzake wanajadiliana. Huyu sio mwanamke yule kweli? Angalia vizuri. Yohana, wewe ndio macho yako bado hayajazeeka, hebu njoo. Hey, bwana ni Yesu. Tumekwisha.
Alafu tena wanarudi wanamwambia Bwana, tumeleta chakula. Sikia majibu ya Yesu. Anasema ninacho chakula ambacho nyie hamkijui. Soma vizuri. Anasema, wakasema amepewa chakula na. Ngoja nikwambie, wewe unanifollow kwenye Instagram, kuna wakati na posti nyimbo au watu mpaka mtu ananifuata na unamposti hata huyu. Nasema hivi, wanajibu rahisi tu. Nilishavuka kiwango cha kuishi maisha ya kusubiri comment za watu wanasemaje. Huko nilishatoka. Kama bado unaishi maisha ambayo kila unachofanya unataka watu wakuambie umefanya vizuri, utakuwa mtumwa. Mimi nishaishi hayo maisha, nilishaachana nayo. Sasa hivi naishi maisha yafuatayo. Bwana wangu ananihukumuje? Mwisho wa kunukuu. Posti tu huko, twende. Ninachotafuta ni huyo hapo juu, si vinginevyo. Tunao watu wengi wako disco huko, wako huko. Nenda angalia sehemu ya pili, kamuone Yesu anaongea na mama aliyekubuhum, Mariam Magdalene, mama ambaye ametajirika kwa umalaya. Hata kuna mtu mmoja aliniuliza, Pastor, nimefanya biashara yangu, najua kabisa kuna vitu hivi sio halali nilishavifanya, lakini nimepiga mahesabu katika biashara yangu ambayo sio halali. Nasikia kutoa zaka. Je, nitoe zaka kwa biashara ambayo hii sio halali? Najua hata unanitazama unasema hapana, na mimi unisikilize hapa vizuri. Nakuuliza swali, Mariam Magdalene alitoa sadaka ya marhamu ya gharama, aliinunua kwa pesa gani? Na yeye alikuwa changudoa. Mshike mkono jirani yako, mwambie utaelewa kesho. Najua utaelewa kesho. Sasa hivi unaweza kuona maruerue. Utaniuliza, Pastor, ulimjibuje? Nilimjibu rahisi namna hii. Nikamwambia njia za kona ulizotumia kupata pesa ni dhambi, iko pale pale. Wizi wa zaka na sadaka ni dhambi, iko pale. Songa mbele na maisha yako. Anasema, sasa nitoe au nisitoe? Sikujibu tena. Sikia, usikariri Mungu kwamba anafanya kazi kwa mtindo ule ule siku zote. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Kosa la Musa, alishindwa kuambia mwamba. Mtume Yakobo anasema mnatamani na wala hampati, maana hamuombi. Anasema hata kuomba kwenu mnaomba vibaya, maana hamjui kuomba. Kwa nini anasema mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe? Utasema mbona umesema furaha yetu itimie? Kuna tofauti kati ya furaha na tamaa. Kuna saa unaomba ili hapo kanisani watambue. Mungu wa Israeli Baba, nipe Noa, watakoma. Nikiwa na Noa yangu. Hey. Mungu anasema sikupi. Kumbe lengo lako ndio hilo. Sikupi. Uambie mwamba. Kumbuka yafuatayo, hata kama ukisahau yote katika somo hili, kumbuka yafuatayo. Ondoa kiburi, muinue Yesu Kristo. Haleluya. Namba 2, sema naye kwa imani, atakupatia. Namba 3, usikariri utendaji wa Mungu, ana njia nyingi za kutenda. Mwache atende anavyotaka. Naomba tusimame. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi na akujia. Naomba usikilize kidogo tunapokwenda kuomba sasa. Inawezekana katika haya matatu lipo moja au mawili ambayo linakugusa. Inawezekana kiburi, na hujaomba kwa sababu kilichojaa ndani yako ni tamaa na wala sio namna nyingine yoyote.
Mashaka ndiyo yamejaa ndani yako. Inawezekana huamini ahadi za Mungu sawa sawa, inawezekana. Lakini kama yule mtu ambaye alikuwa anauguliwa na mtoto alipoambiwa na Yesu ukiamini inawezekana, alisema naamini, lakini ghafla akagundua haamini, akasema nisaidie kutokuamini kwangu. Kama naona sema Bwana, kiukweli najisikia kuwa na mashaka, nisaidie kutokuamini kwangu. Tunapokwenda kuomba sasa, hebu kuwa mwazi kwa Mungu ndani ya moyo wako. Usiwe mnafiki ndani ya moyo wako. Mwambie Mungu, kiukweli moyo wangu ulijaa mashaka, nisaidie mashaka yaondoke. Mwambie Mungu, kiukweli moyo wangu ulijaa kiburi, nisaidie kiburi kiondoke. Mwambie Mungu, moyo wangu umejaa kutokukuamini, hata kwa habari ya msamaha wa dhambi. Umesamehewa dhambi zako, lakini bado huamini kama umesamehewa. Kila ukiomba una mashaka. Mwambie Mungu, nisaidie ili moyo wangu uamini ya kwamba ulizifuta zote, nisaidie kushinda zilizoko mbele yangu. Anaweza kufanya hivi. Wakati huo nimkaribishe Mchungaji Malale aweze kusogea hapa mbele. Atatupatia ombi la kutukabidhi mbele za Bwana ili ndani ya mioyo yetu tuweze kuumbwa upya. Fumba macho yako tunapoomba.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa mchana wa leo kumtumia mtumishi wako Pastor Mbaga kuzungumza nasi habari hizi njema ambazo zimeleta tumaini katika maisha yetu. Ombi letu, Roho wako Mtakatifu atusaidie ili tuwe na mtazamo chanya, mtazamo mpya ambao utatufanya tutaishi katika kutumaini wewe Mungu wa mbinguni. Na saa hii huenda tumekuwa katika hizo changamoto, huenda tumekuwa na kiburi, huenda tumekuwa na mashaka, huenda tumekariri njia fulani ya kwamba pasipo hiki Mungu hawezi kutenda hili. Tusaidie mchana wa leo. Na zaidi, tuko watu hapa tumekuja, tuna changamoto zetu mbalimbali, kila mmoja wetu. Kazingilie kati na uzitatue mchana wa leo. Na hivyo tunaweka mikutano yetu hii ya makambi iwe chini ya uongozi wako. Watumishi wako, kila anayesimama umtumie sawa sawa na mapenzi yako. Na kila mwanakambi aliyekuja katika mikutano hii aondoke akiwa amekutana nawe. Wewe peke yako ndiye tumaini letu, na wewe peke yako ndiye tunayepaswa tukupatie tumaini. Tubariki sasa tunapoendelea na vipindi vingine. Hili ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo. Amina.